Katika kipindi cha Mlimani Leo asubuhi, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki chenye sehemu muhimu ikiwemo sehemu ya Yasemavyo Magazeti, ambapo mwenzangu Akley Mkumbata alikuwa hapa kukujuza yale ambayo yamejiri kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Lakini kuna sehemu ya jahala. Sehemu hii inahusisha mahojiano na wageni ambao tunawaalika hapa studio, na leo ninaye Eugene Kabendela, yeye naibu katibu mkuu kutoka CHAUMMA, na moja kati ya mambo ambayo tutakuja kuzungumza ni uchaguzi wa serikali za mtaa. Wao kama CHAUMMA wamejiandaaje na nini mtazamo wao hasa katika zoezi la uandikishwaji ambalo limeisha kama wiki moja hivi imepita. Basi tutaweza kufahamu mengi, lakini katika dondoo baadaye Josephine Shija atakuwa hapa kukujuza pia kwenye dondoo kuna kitu gani ambacho kimejiri. Mimi naitwa Silvano Kaera, karibu na mgeni wangu ashafika studio tayari kwa kuanza mazungumzo kama unavyomuona mbele ya runinga yako. Bwana Kabendela yeye sio mgeni sana hapa, tumemwalika mara kadhaa tukijadili mambo ya siasa.
Naam.
Karibu sana mkuu.
Asante sana, asante.
Sawa, tunazungumza kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unaenda kufanyika mwezi wa 11 tarehe 24.
Naam. Naam.
Kuna zoezi la ambalo limeanza la awali kabisa la uandikishwaji watu kama watu ambavyo wameweza kujitokeza licha ya kuwepo kwa changamoto za hapa na pale. Nataka kuanza kufahamu sasa nyinyi kama chama maandalizi yakoje mpaka sasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa?
Labda niseme tu na Watanzania tunapenda kufahamu kwamba kwa kweli kumekuwa na changamoto za kwanza, ukiangalia lile zuio la vyama kufanya mikutano ya hadhara imetuathiri kwa namna moja au nyingine. Na hivi juzi na namaanisha Jumamosi iliyopita tarehe 19 tulikuwa na kikao cha kamati kuu ya chama na kuzungumzia namna chama kitakavyoshiriki katika uchaguzi huu. Kuhitimisha, tushakuwa na vikao vya nyuma, lakini kile kikao cha Jumamosi ndio kilihitimisha sasa namna gani CHAUMMA inashiriki katika uchaguzi huu. Kwa hiyo tuliadhimia na tuliufahamisha umma, tuliongea na waandishi wa habari siku ya Jumapili tarehe 20 juu ya ushiriki wa chama kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu dhumuni kuu la chama cha siasa ni kushiriki chaguzi ili kuweza kupata viongozi na kutekeleza yale ambayo chama kinaamini kwamba anaweza kuwaletea wananchi maendeleo yao. Na pamoja na mambo mengine tulijaribu kufafanua Watanzania waelewe kwamba kutokana na kuathirika kwa vyama mathalan sasa CHAUMMA na lile zuio, kwa hiyo ilipelekea pengine chama kisisikike masikioni mwa wananchi, masikioni kwa Watanzania, na hivyo kupelekea kuona kwamba pengine uchaguzi huu ni wa chama fulani fulani dhidi ya chama fulani, vyama fulani fulani.
Yeah.
Hasa Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikifanya siasa toka 2015 mpaka sasa na majukwani bila vizuio au vizuizi vyovyote. Kwa hiyo tulitoka na tukatoa ufafanuzi kwamba tupo tunashiriki uchaguzi kikamilifu na watu wetu wapenzi wa CHAUMMA, chama cha ukombozi wa umma, wanachama na Watanzania kwa ujumla ambao wanaona wana uwezo wa kuongoza wananchi katika nafasi hizo za wenye viti katika serikali za mitaa, wajumbe, kuanzia ngazi ya mitaa, ya vijiji na vitongoji, wajitokeze, waje CHAUMMA.
Yeah.
Tuko tayari kuwapokea, tupo tayari kuwapa kadi kwa wanachama wetu, na kama wanastahili kweli tutawapitisha, watakuwa wagombea wetu, sababu siku bado na fomu zinaanza kuchukuliwa au kutolewa kuanzia tarehe 29 Jumanne ijayo mpaka tarehe 4 ya mwezi Novemba, na tarehe 5 ndipo watu tutajua wagombea ni wapi katika vyama vipi. I mean tutajua wagombea ni wapi, kwa sababu mpaka sasa bado michakato ya ndani ya vyama inaendelea kuwapata wagombea.
Endelea.
Kwa hiyo tulijaribu kuliweka hilo sawa, kwa sababu kumekuwepo na changamoto ya baadhi ya watendaji wa serikali ambao si waaminifu, ambao hawafuati maadili ya kazi zao.
Yeah.
Kwamba inatokea mtendaji anasema hiki chama gani sikifahamu. Sasa si kazi ya mwanachama wetu kufafanulia kwamba chama kipo. Ukishakuwa ni mtendaji katika nafasi hiyo ya kupokea wadau wa vyama vya siasa, ni jukumu lako kujua kwamba nchi ina vyama 19 vya siasa.
Naam.
Vyama viko 19 na sheria haijabagua kwamba chama gani itafanya siasa eneo fulani na chama gani itafanya siasa eneo fulani. Tofauti yetu ni kwamba uwezo wa kuwafikia wananchi pengine umekuwa ni tofauti. Mathalan sisi Chama cha Ukombozi wa Umma, inakuwa saa nyingine ni ngumu sana kuanza kutulinganisha. Mtu anaambia mbona hamna ofisi katika mkoa fulani au eneo fulani. Sasa unajua sasa huyu mtu uelewa wake kuhusiana na mambo ya siasa au kuhusiana hata na CHAUMMA bado ni mdogo.
Yeah.
Na hasa ni elimu ya uraia ndio tatizo tunaona kubwa katika nchi yetu. Na elimu ya uraia bado Watu hawajaelewa vizuri. Kwa maana mtu ukishafahamu kwamba nchi ina vyama vingi vya siasa na mfumo ulirejelewa mwaka 92, na vyama sio kama vyama vyote vilisajiliwa mwaka 92.
Yeah. Mm.
Kuna vyama, Chama cha Mapinduzi kimekuwepo kabla ya hapo. Kimekuwa chama kimoja ndani ya nchi toka mwaka 77 na mpaka mwaka 92 kwa chama kimoja.
Mm.
Na toka mwaka 65 mfumo uliofutwa kwa chama kimoja huku bara na chama kimoja Zanzibar. Wamekwenda miaka yote hiyo mpaka 92, sasa ndio mfumo ukafunguliwa sasa, jamani, siasa ya vyama vingi. Kwa mtu mwenye uelewa huo kwamba hiki chama huwezi kukifanisha na chama B au C kwa sababu 1 2 3.
Mm. Mm.
Hapo tutaenda sawa. Haki yetu tulionayo, usawa wetu ni kwamba tuna usawa kwenda kuomba kura kwa wananchi, tuna usawa kusimamisha wagombea, lakini kwenye resources kwa maana ya majengo, kwa maana ya ofisi, ni kweli hatuwezi kulazimisha kwamba tukawa na ofisi kila mahala kutokana na uwezo wa chama wa kuweza kujenga hizo ofisi au kuweza kugharamia ofisi katika kila mahala.
Mm. Mm.
Na nasema hivyo kwa sababu tumeshiriki vizuri chaguzi katika nchi hii na tunashukuru Mungu ametujalia uzima. Tumeona 2019 na tuna imani tutashiriki uchaguzi, tutakuwa tuko hai.
Yeah.
Huu utakuwa ni uchaguzi wetu wa pili kushiriki Chama cha Ukombozi wa Umma kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mm. Mm.
Uchaguzi wetu wa kwanza kwa mwaka 2014.
Mm.
Sasa mtu akielewa hilo nadhani anakuwa hapati tabu na sisi.
Mm.
Tuna misimamo ambayo iko wazi, tuna sera zetu, na hivyo tumejitokeza hiyo baada ya kikao cha kamati kuu.
Yeah.
Tunawaambia wananchi wa Tanzania wajitokeze kuchukua fomu. Ni haki ya kila Mtanzania kuongoza, kuwa kiongozi ni haki. Na kama mtu anaona kweli mimi na uwezo wa kuongoza na pengine huko hakuna milango ya kupita kuweza kugombea, basi aje kwetu, ili mradi tu akubaliane na misingi ya Chama cha Ukombozi wa Umma.
Yeah.
Kuna mambo ambayo sisi tunayaamini, tuna misimamo yetu.
Mm. Yeah.
Kama anafuatana na hayo hatuna tatizo, na tutajaribu kuassess kuona ni kweli huyu anafaa, sababu hatuwezi kuwadaika kuchukua watu tu wanakuja kama wanasema sasa hivi kwa upepo wa kisulisuli, wanakuja tu tuanze kuzoa, kumbe mnachukua makapi, watu waishakataliwa ambao watatupa tabu hata kwa nani kwenye kampeni.
Mm. Yeah, upepo wa kisulisuli. Eh. Yeah. Yeah.
Kwa kifupi watakitukanisha chama.
Yeah.
Kwa tunawakaribisha watu wote ambao wako tayari, kwa sababu mchakato wetu wa kupata wagombea ndani ya chama ni tofauti kabisa na vyama vingine.
Ni yeah. Mm.
Kutokana na jinsi tulivyo.
Mm.
Ndio maana tumezidi kuwahimiza Watanzania wajitokeze, tuko tayari kuwapokea.
Mm.
Anayeona anafaa anatosha, basi asisite kuja kutuona, tutampitisha, na kama hilo eneo bado hatujawa na mtu.
Mm.
Na niseme kwamba kitu kimoja, sisi msingi wetu wa kupata wagombea ni tofauti na wenzetu. Wenzetu kwa mfano Chama cha Mapinduzi, wao wanakula za maoni, ni watu wengi wanataka ile nafasi kupitia kile chama.
Yeah.
Kwa kula za maoni ambazo sasa matokeo yake ndio unaona kumbe kuna rushwa, na wao wenyewe wametangaza majuzi kwamba rushwa imetumika na nini.
Nafikiri kuna baadhi ya maeneo watarudia uchaguzi.
Na kama walivyotangazia umma.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa hawa, kwa nini mtu atoe rushwa kutaka ile nafasi?
Mm.
Huyu mtu, huo mtaa akichagua watu wa namna hii, maana mtaa umeumia. Ndani ya miaka 5 watashindwa kufanyaje?
Na inasemekana kwamba nafasi hii haina mshahara.
Ni kweli ana mshahara.
Yeah.
Sasa unapoona mtu ametumia 300,000, 400,000, 500,000 au milioni 1, milioni 2, unatafuta mwenyekiti wa serikali za mtaa au ujumbe.
Mm.
Unajua kabisa hawa kuna namna wananufaika naye nafasi.
Naam.
Na ndio sisi tunawaambia Watanzania wazinduke. Wazinduke, kwa nini wabaki nyuma na mtu una uwezo wa kuongoza?
Mm.
Kijana unaaminika kwenye mtaa. Kwa nini usiwe mjumbe?
Mm.
Kwa nini usiwe mwenyekiti? Kuna wakina mama ambao wanaaminika, wana uwezo na ni wazuri, tunapenda sana sisi hasa wanawake, wakina mama washiriki kamilifu katika hii nafasi.
Yeah.
Sio kupiga tu kula, washiriki kuomba hizi nafasi, kwa sababu tunaamini wao wakiwa na hizi nafasi.
Mm.
Unajua kina mama ni kiongozi mzuri sana. Na hizi nafasi za uongozi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji ni wa chini kabisa katika mtaa.
Mm.
Unakuwa kiongozi katika sio idadi kubwa ya watu.
Mm.
Unakuwa karibu, ni family level tunasema.
Mm.
Kwa hiyo wanakuwa karibu na jamii. Kwa hiyo inapendeza sana na inaleta ladha nzuri wakiwa viongozi ni wanawake ndio wengi. Na sisi Chaumma tumesema sisi tunahitaji wa wengi.
Yeah. Mm.
Yaani wakitokea kwamba katika mtaa fulani wagombea kuna wanaume watano, mwanamke mmoja, huyo mwanamke amepita.
Mm. Mm.
Regardless kwamba ana uzoefu ana nini, tutampitisha kwa sababu sisi ni kipaumbele chetu kwa wanawake wawe viongozi katika ngazi ya mtaa, kwa sababu wao ndio waathirika wakubwa na wanawake wako katika majumbani, wengi wanashinda majumbani.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunatamani sana wao ndio, kwa sababu wanajua changamoto hasa za huko chini.
Mm.
Sisi masharubu wengi hatushindi huko mitaani, tunashinda kwenye maofisi na kwenye kazi zetu mbalimbali. Kwa hatujui changamoto za mitaani. Kwa tukiwapa akina mama nafasi ya kuongoza huko chini, kwa kweli tunaamini matatizo na kero mbalimbali ambazo serikali za mitaa inabidi itatue au kuweza kuchukua kupeleka serikali kuu, Yatatatuliwa kwa kiwango kikubwa sana.
Mm. Na vigezo nyinyi mnaangalia vigezo gani kwa watu ambao wanahitaji nafasi hii?
Sisi tumesema cha kwanza, huwezi kuwa mgombea bila kuwa mwanachama wa chama cha siasa. Ndio sheria za nchi, hakuna mgombea binafsi. Lazima upitishwe kwenye chama cha siasa. Kwa hiyo sisi tunasema mtu ambaye yuko tayari kukubaliana na misimamo na misingi ya Chaumma, kwa sababu chama tofauti ya chama A na B, tofauti ya Chaumma pengine na Chadema, una CCM na CUF, tuna mambo ambayo tunaamini sisi, wenzetu hawaamini. Kuna vitu ambavyo tunajiona sisi tukifata hivi. Kwa mtu akiwa tayari kubaliana nayo, tutampa kadi. Kadi inaeleza kabisa pale nyuma misimamo ya chama ni hii na hii na hii. Tunaamini Mungu, kama yeye haamini Mungu basi yuko hakumfai. Tunaamini usawa wa watu. Yeye kama anaona amini usawa basi yuko hakumfai. Tunaamini mtu afanye kazi, hatutaki mambo lele mama. Chama tunaamini hivyo. Ila sasa wenzetu pengine wanaamini sana mambo ya kwamba mwenye nacho, ukishakuwa nacho kingi basi mgawe na mwenzako. Sisi tunaamini kwamba kila mtu apate kutokana na stahiki yake, afanya kazi. Mambo kama hayo. Mtu kama yuko tayari kubana hayo, karibu tunakupitisha. Lakini pamoja na kukubaliana, tunakuja kwenye pointi ya pili ambayo ni ya msingi sana. Tunasemaje? Mnaweza mkachukua mtu, kumbe huyo mtu ameshakuwa reject. Ni mtu amekataliwa na mfumo huko na ni mtu ambaye hafai. Kwa mfano, tutakuchukuaje kama umeshaondolewa huko chama fulani kwa tuhuma za kutaka unatumia rushwa, unahonga wajumbe ili upite? Sasa nadhani wewe utakuwa ufai, kwa sababu huku tukisha kupitisha utatumia nguvu ile ile, na hata ukipata hiyo nafasi lazima urudishe pesa zako. Na hizi nafasi za wenye viti serikali za mitaa, wajumbe, kwa kweli ni nafasi ya kumhudumia Mtanzania wa kawaida na kuweza kushinda ofisini. Na tunasema kitu kimoja, hatutaki watu ambao watakuja baadaye waje kuwa mabosi. Tunataka mtu atakayekuwa mtumishi wa wananchi. Hatutafuti sisi mabosi. Ukishakuwa na bosi kama mwenyekiti serikali za mtaa ni bosi na mbunge, watafanyaje? Sasa itakuwa balaa. Tunataka mtu awe mtendaji, awe tayari kuwatumikia watu. Sababu kero za mtaani, unaenda ofisi ya serikali za mtaa imefungwa, ukimpigia simu huyo mjumbe au mwenyekiti, ni ngoje, unamsubiri mtu kama unasubiri Hatutaki watu wa namna hiyo.
Ajue kero za mtaani watu wana
Tunataka mtu ambaye yuko tayari kuwatumikia wananchi. Na kwa kuna watu kadhaa ambao wametumikia hizi nafasi wanafanya vizuri. Lakini kingine tunasemaje? Nafasi ya uongozi ni kubadilishana. Wewe huwezi kukaa mwenyekiti wa serikali za mitaa miaka 20 30, ina maana huo mtaa hakuna watu wengine wanaweza kuongoza? Haiwezekani. Na ndio maana ya uchaguzi. Jamani, tulikuwa na viongozi hawa, sasa kwa muda huu unatosha. Tunaomba tena ridhaa kwa wananchi. Je, waendelee hawa au kuna wengine wazuri wanapatikana, wenye nguvu, wenye hali mpya, wenye maadili ya kutosha na ambao jamii pengine naona wao wanatufaa kuweza kutuongoza.
Umegusa swala la rushwa, umegusa swala la watu kuwa mabosi hata kwa hizi nafasi ndogo za wenyekiti wa serikali za mtaa. Hili ni jambo moja kwa moja linachukuliwa kwenye swala la maadili, na kumekuwa na vyama ambavyo vinafanya utaratibu wa kutoa shule ya maadili kwa viongozi wao.
Naam. Naam.
Nyinyi Chaumma kwenu mnafanyaje kuhakikisha kwamba viongozi wenu wanakuwa na maadili na ni watu ambao wapo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi?
Labda niseme kitu kimoja. Tofauti yetu sisi Chaumma, sisi kwanza sasa ni mwaka wetu wa tano sasa. Kama ni mtoto kazaliwa ni kwamba ana miaka 5 sasa hivi. Sisi
Na shule yashaanza tayari.
shule yashaanza. Mitano kwa maana tumepata usajili miaka 6, tumepata usajili wa kudumu mwaka 2013. Kwa ni miaka 6 ambayo inaenda kukamilika. Niseme kitu kimoja. Namna gani sisi tunawafundisha watu wetu wawe na maadili? Cha kwanza misimamo yetu iko wazi. Alafu cha pili, namna tunavyopata sisi wagombea kwa kweli ni tofauti kabisa na wenzetu. Ndio maana hujasikia Chaumma inafanya kura za maoni. Wala hujasikia jambo la namna hiyo. Sisi tuna identify, tunatumia kushawishi watu. Kwa sababu nikueleze kitu kimoja na Watanzania wafahamu. Unajua tuna kundi kubwa sana la watu ambao ni wazuri, wanafaa kuwa viongozi, lakini si wanachama wa vyama vya siasa na tunao mitaani. Sasa kama sisi tunajua na tuna viongozi wetu pale wa Chaumma, jamani, maelekezo tunatoa kwanza kwenye chama na kwa viongozi wetu wote waliopo nchini ni hayo. Hakikisheni mnashawishi watu ambao wanakubalika katika jamii wajiunge na chama na mwapitishe hao waweze kugombea hizo nafasi. Na hiyo kwa kweli imekuwa ni nani? Sasa hatusubiri mpaka mtu aje, sisi tunawafuata. Bwana fulani, wewe unafaa kuwa kiongozi katika mtaa. Hebu chukua kadi. Tukikubali basi akiridhia tunampitisha. Na tunaamini huyo mtu hata tupate kufanya kampeni. Kuna watu mkimpitisha mpate kufanya kampeni. Mnaweza mkalala kabisa, ila lazima atashinda.
Na kama TAMISEMI ilivyotoa taarifa kwamba uandikishaji umefikia asilimia zaidi ya 80, Kama kweli ndivyo hivyo na watu wamejitokeza, tunaamini kwamba watu watahamasika kwenda kuchagua watu sahihi.
Mm.
Unajua, ikitokea mahala fulani kuna wagombea, sasa hivi vyama tunavyo 19, wagombea wako wote 19.
Mm. Mm.
Tuseme tuko Makumbusho hapo, mtaa Makumbusho, Bwawani una wagombea 19, kwa maana vyama 19 wote wamesimamisha pale.
Mm. Yeah.
Tunaamini hata ile hamasa ya watu kutoka kwenda kuchagua itakuwa kubwa, kwa sababu siamini kwamba katika watu 19 kuna mtu ambaye atakuwa hapendwi na jamii.
Mm.
Lazima utakuta kuna mtu anawakuna watu.
Yeah.
Na fulani yupo, mimi naenda kupiga kura.
Naam. Mm.
Ila ukishakuta kuna wagombea wawili watatu, bwana nenda kumchagua nani? Sababu wote mtu anaona hakuna kuchagua.
Hakuna kuchagua.
Hakuna kuchagua, wote wana makando kando au wote. Lakini wagombea wanapokuwa wengi na nyie watu walioandikisha ni wengi, unajua mtu anasema lazima hawezi kukosekana mtu anakwenda kuchagua.
Mm.
Atapatikana kwamba mimi nataka nikamchague fulani bwana. Na fulani nagombea, lazima niende nikamchague. Lakini akiwepo hamna mtu wa kumvuta kuwavuta watu, turnover itakuwa ndogo.
Mm. Mm.
Kujiandikisha ni swala lingine na swala la kupiga kura ni jambo lingine. Kutokupiga kura sio jinai. Ila tunahamasisha jamani, kama Watanzania mlivyojiandikisha, sasa imebaki kwetu vyama vya siasa.
Mm. Mm.
Ndio maana tulisema na tumejaribu kufafanua katika baada ya kikao chetu cha kamati kuu, tukasemaje? Serikali itizame upya ile swala la watu kusita kujitokeza kwenda kujiandikisha ni matokeo ya kuzuia vyama vya siasa kufanya shughuli zake za kisiasa, kwa maana ya mikutano ya hadhara.
Yeah.
Ilikuwa ni moja ya hamasa na kuona watu wapate kitu cha kuchagua. Shughuli ya kuwaleta wagombea wenye hiyo kazi ni vyama vya siasa, ndio wadau. Sasa ingine mnasema wadau, wadau, wadau.
Mm.
Hapana jamani, hakuna, kuna msemo unasema hakuna Mkatoliki zaidi ya Papa mwenyewe. Kwenye swala la uchaguzi, mdau namba moja ni chama cha siasa. Kama chama cha siasa kisipoleta mgombea, kwamba jamani wagombea ni wangapi? Ni hawa, wako sita. Vyama sita vimerespond pale, vimeleta wagombea. Sasa watu wanakuwa macho kuchagua ni mgombea gani nichague. Lakini unapodhoofisha au unapofanya shughuli zile zina paralyze za vyama, matokeo yake utapata wagombea wasiokuwa na sifa dhidi ya mgombea mmoja, na hivyo kulazimisha watu, kuwafanya watu walazimike kwenda kuchagua mgombea mmoja au kutokwenda kabisa.
Yeah.
Lakini mkileta wagombea wenye ushindani, vyama viko 7, 8 katika mtaa fulani, kuna wagombea wenye ushindani, utaona hata tano out ya watu kwenda kuchagua itakuwa ni kubwa, ule ushindani utakuwa ni mkubwa.
Mm. Naam. Naam.
Na ndicho tunachotaka, sababu nia ya ushindani tunataka tupate watu sahihi, watu sahihi na maridhiano katika mtaa. Kwa sababu madhara kama watu wamejiandikisha asilimia 86, tunategemea wajitokeze asilimia zaidi ya 60 au 70 plus kwenda kupiga kura, italeta ladha kwenye mtaa.
Mm. Mm.
Kama mtaa una watu 200, basi waliojiandikisha kupiga kura kama ni 80 au 100, walau 70 waende wakapiga kura.
Yeah.
Na huo ushindi unasema kweli mtaa kweli utasema bwana mtaa kweli umeamua.
Mm.
Kila mtu anasema bwana lakini fulani si ulishindwa.
Mm.
Waliopiga kura ni 80, wewe fulani ulishindwa.
Yeah.
Mtu atasema kweli nimeshindwa. Lakini usitafute, watu watatafuta sababu za kusema. Na kama wanasiasa sababu hazikosi.
Yeah.
Watapata watu sababu za kusema, sababu kama wamejitokeza watu 20 kwenda kupiga kura na mtaa una watu 200. Wasema hao wamechagua na wenyewe bwana. Sisi unajua sisi tulizuiwa hatuna nini. Sisi tunaomba serikali watufanye tukose maneno ya kusema.
Mm.
Tutakosa maneno ya kusema kwa kivipi? Uchaguzi uwe huru na haki. Wanaosimamia uchaguzi waache vyama vya siasa vishiriki kamilifu. Tumekemea sana katika taarifa yetu kwa waandishi wa habari tulikuwa na Jumapili kuhusiana na watendaji wanaopotosha huko chini kwamba hiki chama tukitambui, hiki chama hakipo hapa, tufanye nacho kazi.
Yeah.
Sio jukumu lao.
Yeah.
Kama mtu anataka kutambua chama cha siasa kipo au hakipo, waende ofisi ya msajili wa vyama vya siasa.
Mm.
Na kama mtu haelewi sheria ya nchi inasemaje kuhusiana na vyama, basi waende wasome tena, wakasome. Kama chama hujaona kimepeperusha bendera eneo lako, haimaanishi kwamba chama hakipo.
Mm.
Chama kipo na kipo registered kwenye ofisi ya vyama vya siasa.
Yeah. Yeah.
Hakijafutwa. Na sio chama cha ngoma hiki, ni chama cha siasa.
Mm. Mm.
Kwenye swala la uenezi wa chama tumeathirika kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Tumeathirika. Na kuathirika sisi viongozi hatujarudi nyuma kiasi hicho. Lakini watu wetu kumshawishi mtu bana ingie, unaona mtu anakuepa, mara mtu anakuzimia simu, watu wanazima simu.
Mm.
Nafika mara unasema bwana, hebu tuone itakuwaje mbeleni.
Mm.
Na sasa matokeo ya hali hiyo ndio tumeona kwenye uandikishaji wa daftari la nani la serikali za mitaa, watu ile walivyojitokeza mwanzoni Hali ilikuwa imefifia kidogo, lakini baada ya kutangaza na baadhi ya watu wakatishika, ikaonekana kwamba kutokwenda kujiandikisha ni kama itakuwa jinai, basi watu wameenda kujitokeza kwenda kujiandikisha.
Mm. Yeah.
Kwa lazima watu waone Watanzania walipokuwa wamefikishwa au walivyokuwa wakichukulia ile ladha, tena hamu ya siasa ikawa nadhani ikawa imepungua kwa kiasi kikubwa.
Mm. Mm. Mimi nikushukuru, labda kama una la mwisho la kuzungumza nikupe nafasi.
La mwisho mimi naomba Watanzania, sisi Chama cha Ukombozi wa Umma tulishajiapiza na tunarudia kusema iwake jua inyeshe mvua, sisi tumeshaingia kwenye siasa.
Yeah. Mm.
Kuna jambo letu tunalitaka kwa Watanzania liweze kutimia. Tuna mambo ambayo tunatamani Watanzania yaweze, Tanzania iweze kufika.
Mm.
Tunatamani uhuru wa kiuchumi wa Mtanzania mmoja mmoja.
Mm. Mm.
Tunatamani kujivunia kutembea kifua mbele kama Mtanzania. Yaani ukitembea unajiona wewe ndo wa kwanza mwenye haki kuliko raia wa nchi nyingine.
Mm. Yeah.
Tunatamani elimu kwa kila Mtanzania. Tunatamani huduma zote za msingi ziweze kuwafikia kwa namna ambayo tunaona sisi nafaa, tofauti na sera za vyama vingine.
Mm.
Ni matamanio yetu, na hatujaingia kwenye siasa kubabaisha.
Mm. Yeah.
Watu waelewe kabisa hilo.
Mm.
Hizi propaganda ni kwa sababu ya elimu pengine ndogo kwa watu wetu juu ya vyama vya siasa, juu ya sera za nchi.
Mm. Yeah.
Ndio maana kuna kubeza hapa na pale, lakini tupo serious. Tunahitaji kweli kuhakikisha chama tunawakomboa Watanzania.
Yeah.
Na zaidi ya yote tunawaomba, tunawasihi Watanzania wajitokeze katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa. Ni muhimu sana kuwa na viongozi sahihi. Wajitokeze kusikiza kampeni za wagombea, na zaidi ya yote wajitokeze tarehe 24 kwenda kupiga kura.
Mm.
Itakuwa wametendea haki Utanzania wao, na hata ukisema wewe ni Mtanzania atasema kweli unashiriki kuifanya Tanzania ibadilike. Lakini ukiacha kwamba ukawaachia hili jambo ni watu fulani, basi atakayotokea usilaumu mtu.
Yeah.
Ukiona kuna shida mbalimbali usilaumu mtu. Maana Tanzania nadhani wengi sasa waligeukia upande wa kulaumu. Unaona bwana wale, unaona wale.
Mm.
Wewe pia unashiriki kuwafanya watu wawe hivyo. Kwa watu wajitokeze kwa dhati kabisa. Vijana wenye uwezo wa kugombea, wenye uwezo wa uongozi, jitokezeni, msikae nyuma.
Mm. Mm.
Wakina mama hao ndo tunaomba asilimia zaidi ya 80 wajitokeze kwenda kugombea.
Yeah.
Na pia wakina baba waachieni wakina mama waweze kwenda kuongoza. Maana pengine vikwazo wakina baba wanazuia watu wanawake zao, wake zao samani kwenda kujitokeza kugombea.
Mm. Mm.
Wawaachie waende wakagombee, na pia waweze kuwa chachu ya maendeleo katika taifa letu.
Mm.
Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana mkuu. Mtazamaji ni Eugene Kabendera, yeye ni naibu katibu mkuu anatokea Chama cha Ukombozi wa Umma, na tulikuwa tunazungumzia hapa uchaguzi wa serikali za mitaa na maandalizi yao kama chama kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa hapo Novemba. Sina la ziada katika sehemu hii ya Jahala. Nitampisha hapa Josephine Shija ambaye atakuja kukuletea dondoo za habari na yeye ndiye atakayehitimisha kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi. Mimi naitwa Silvano Kaela na mwenzangu Eugene Kabendera, kwa pamoja tunawaaga. Asanteni na siku njema.
Asante.